Wazi. Haya, amkeni sakasaka, tusaidieni. Makofi mengi sana kwao. Haya, salamu zetu wote, mikono juu, nyosha kama mimi, nyosha kama mimi. Mwandoya mpo? Bado sijasikia. Mwandoya mpo? Kisesa mpo? Meatu mpo? Simiyu mpo? Kanda ya Ziwa mpo? Wanaume, sijasikia wanaume, wanaume, wanawake, wanawake, wanaume, wanaume. Asanteni sana. Sasa ndugu zangu wa Mwandoya na wanakisesa kwa ujumla na ndugu zangu wote kutoka kanda ya Ziwa na viongozi wa chama mlotoka pande mbalimbali za Tanzania, naomba mnikubalie, tutafupisha sana itifaki kwa sababu najua mmekusanyika kwa sababu moja tu, mnataka kumuona na kumsikiliza jembe lenu Luhaga Joelson Mpina, au sio? Kwa hiyo mimi nimepandishwa kwa ajili ya kufanya utambulisho, na kwa sehemu kubwa nitafanya utambulisho kwa jumla sana. Kwanza, viongozi wa jimbo la Kisesa, wenyeji wetu, punga mkono, simameni kokote mliko. Viongozi wa Kisesa, makofi kwa viongozi wetu hao. Pili, viongozi wote wa mkoa, majimbo yote na kata zote za mkoa wa Simiyu, punga mkono wote, makofi mengi kwao. Viongozi wa mikoa ya jirani, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kichama Kahama, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, mikoa yote ya kanda ya dhahabu na kanda ya Ziwa, mikono juu kwa sababu ya muda. Asante sana. Wajumbe wote wa halmashauri kuu ya chama taifa ya ACT Wazalendo, mikono juu, wajumbe wa halmashauri kuu, makofi mengi sana kwao. Wajumbe wote wa kamati kuu kanda ya dhahabu, kanda ya Ziwa, wajumbe wa secretariat na wajumbe wote wa kamati kuu, mikono juu kwa ajili ya muda. Mawaziri kivuli kutoka baraza kivuli, wasemaji wa kisekta, namuona ndugu yangu Thomas Mkola na mawaziri wote, mikono juu. Asante sana. Na viongozi wengine wote wa ngazi ya mkoa, majimbo, kata, matawi ambao nitakuwa nimewasahau, itifaki ya chini nitakuwa nimeiacha imezingatiwa. Sasa mniruhusu niendelee kupanda juu na nitawatambulisha hawa wa ngazi ya juu mmoja baada ya mwingine, na watakuwa wakisimama, tutawapigia makofi mengi sana. Ndugu Luhaga Mpina amepata heshima ya kusindikizwa na kamati ya uongozi ya taifa. Wote wajumbe wamesheheni hapa. Sasa nitakuwa nikimuinua mmoja mmoja, atapita hapa mbele na DJ utakuwa unamsindikiza kwa wimbo wa chama. Ninamleta kwenu mwanasheria mkuu wa chama chetu ndugu Omar Said Shaban. Pita mbele DJ, tuletee mwanasheria mkuu wa chama.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia.
Kwa wasiofahamu, ndugu Omar Said Shaban pia ni waziri wa viwanda na biashara katika serikali ya Mapinduzi kule Zanzibar. Makofi mengi sana kwake. Ninamleta kwenu mnadhimu wa kambi ya upinzani katika baraza la wawakilishi kule Zanzibar, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya uongozi, Profesa Omari Faki.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Asante sana. Anayefuatia ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya ACT Wazalendo, dada yetu, jembe letu, Muonga Saidi Lwanywa.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Anayefuatia ni naibu katibu mkuu upande wa bara, ndugu Esther Thomas Akosi.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia,
Anayefuatia huyu sasa, najua pia mnamsubiri kwa hamu sana, kiongozi wa chama chetu ndugu Doro Semu ataamua kama awasalimie ama vipi, lakini hapa nitamleta apungie mkono tu. Ninamleta kwenu kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe Luyagwa.
tunaingia ingia, tunaingia,
Taifa la wote, maslahi ya wote.
tunaingia ingia.
Raha sio raha, raha sio raha. Sasa ninamleta kwenu makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar, mpiganaji jembe lisilochoka, Ismail Jussa Ladu.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Sasa ni zamu ya kuwapungia mkono makamu mwenyekiti upande wa bara, ndugu Isiaka Rashid Mchinjita.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaye meza kuu mwenyekiti wa chama chetu, mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman Omo.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Na anayetufungia utambulisho wetu wa upesi upesi ni kiongozi wetu namba moja ambaye nitamleta awapungie mkono, kiongozi wa chama chetu ndugu Doro Semu, mama yetu mpiganaji. Makofi mengi kwake.
Tunaingia ingia, tunaingia ingia, tunaingia.
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaingia ingia.
Nakumbushwa Dorosi anatoka kaskazini, mwamba wa kaskazini, lakini wana kaskazini wamemkabidhi Usukumani. Kwa hiyo shemeji yenu huyu. Makofi mengi sana kwa mama Dorosi. Sasa ndugu zangu, kama nilivyosema, utambulisho wangu nitaupeleka upesi upesi. Wajibu wa pili niliopewa ni wa kueleza maudhui na malengo ya mkutano wetu wa leo. Ndugu zangu, leo tumemleta kwenu kijana wenu mpambanaji ili mumpokee baada ya kupewa heshima ya kuteuliwa na chama kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina. Ndio lengo la mkutano wa leo, na kazi ya kumleta kwenu ataifanya kiongozi wa chama chetu. Lakini la pili, ndugu Luhaga Mpina amekwisha chukua fomu. Tuliwaambia vijana wetu tunataka kuwapa heshima Kisesa. Tunaanza zoezi la kukusanya wadhamini, lakini nimeambiwa wadhamini wanaohitajika ni 200, lakini waliokuwa tayari kumdhamini Luhaga ni maelfu kwa maelfu hapa Kisesa. Sasa mimi nitataka kupima kama haya ni ya kweli, na tutapanga leo hapa mistari ya kumdhamini Mpina. Mpo tayari? Wangapi wamejiandikisha kupiga kura? Mikono juu. Na wangapi wanasema katibu mkuu hatutoki leo hapa, tutapanga mistari mirefu kumdhamini Mpina? Mikono juu. Kwa hiyo nalo hilo tutaliwekea utaratibu. Katika wajumbe wa kamati kuu niliowatambulisha kwa ujumla wake, tunao wawili kwa upekee. Tunaye mwenyekiti wa vijana ndugu Abdul Nondo, makofi mengi kwake.
Tunaingia ingia.
Tunaye pia mwenyekiti wa ngome ya wanawake dada yetu Simba Jike Janet Rite.
Tunaingia ingia, ehe, tunaingia ingia.
Mmewaona vijana? Mmemuona Nondo? Nondo mmemuona? Na Rite mmemuona, au sio? Asanteni sana, nendeni mkakae. Sasa nataka kukata kiu yenu. Najua mnataka kuwasikia viongozi baada ya kuwa mmewafahamu na wameletwa mbele yenu. Kwa hiyo wa kwanza atayetufungulia pazia la kutoa salamu ni makamu mwenyekiti upande wa Tanzania bara ndugu Isiaka Rashid Mchinjita. Karibu salimie. DJ niletee Mchinjita.
Tunaingia ingia, ehe, tunaingia ingia, tunaingia
Taifa la wote, maslahi ya wote.
tunaingia.
ACT Wazalendo, Mwandoya safi!